Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah.
Tukiwa kwenye msiba wa mke wa Babutale, tunakutana na Hawa, ni moja pia kati ya mtu ambaye anafahamu vizuri kabisa familia hii ya Babutale, mke wake. Dada Hawa, mambo?
Safi, habari.
Safi. Kwanza kwa yote, najua ni mtu ambaye utakuwa unafahamu vizuri kabisa Babutale na mke wake. Unaweza ukazungumziaje kwanza huu msiba kwa upande wako?
Yani cha kuzungumza kwamba msiba unakuwaga si yani mtu hawezi kusema kwamba unapendeza. Msiba ni mshtuko, msiba ni majonzi, kwa hiyo wote tuko katika hali tofauti, hususan na watu ambao tayari ushaanza kuwazoea, watu ambao tayari mko na ukaribu, kwa hiyo inakuwa inauma. Yeah.
Unaweza ukamzungumziaje marehemu kipindi cha uhai wake?
Sikuwa na mazoea naye sana. Ila kuna vitu fulani fulani tulikuwa tunafanya, lakini sio ile kumjua sana, lakini nikimwangalia ni mpole, mcheshi, anapenda kushauri, hivyo, anapenda story.
Babutale ni moja kati ya mtu ambaye nadhani ulishawahi kufanya naye kazi. Kwa hichi kipigo ambao limemkuta, unahisi litamuaffect vyovyote Babutale kwa sababu ameachiwa watoto, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kwa wakipendana sana, hata kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaona. Kwa upande wako unamuonaje Babutale katika maisha mapya ambayo anaenda kuanza baada ya kumpoteza mke wake?
Cha kwanza namuonea sana huruma. Mimi namuombea kwa Mungu, Mungu amjalie apate nguvu, apate uwezo, kwa sababu maji yakishamwagika tena hayazoleki, ila sio kitu kizuri. Yani Babutale yupo katika wakati mgumu sana. Sio mimi tu, tumwombeeni wote yupo katika nafasi nzuri ya kujisikia yeye yuko sawa, hatakaa sawa kwa leo wala kesho. Na muonee huruma pia watoto, kuanza upya upya, yani mwanzo ni mgumu sana kuliko pale alipofikia. Kwa hiyo sio matarajio yake, ni kumuonea tu huruma kwa sababu haiko sawa. Yeah.
Ni nafasi ambayo majonzi yanaenda kwenye familia ya Tale, ikiwa ni mtu ambaye amezoeana sana. Kuna kipindi niliwahi kusikia Babutale akisema kwamba moja kati ya mtu ambaye anamfanya siku zote anakuwa na faraja ni mke wake. Lakini kitu ambacho kingine aliwahi kuzungumza Babutale ni kwamba mke wake ni mtu ambaye aliweza kumsababisha yeye, kwa sababu Babutale zamani anasema alikuwa anapenda sana comedy, kuigiza. Mke wake alikuwa hapendi Babutale ambavyo anaigiza, akambadilisha kutoka kwenye comedy na kuja kwenye maisha mengine kama sasa tunamuona kama manager. Kwa unaweza ukazungumzia kitu gani hapa kwa mwanamke huyu baada ya kumshawishi mume wake kutoka huko, ambapo kitu ambacho alikuwa akipenda zamani na kuhamia kwenye issue nyingine ambayo anaifanya sasa hivi? Unaweza kumzungumziaje huyu mwanamke wewe?
Yani kikubwa kwamba ninachosema mimi kwamba mimi hata nikisema hapa, yani jibu lake haliwezi kushiba wala ukubwa wake tofauti ambavyo mimi nitakavyochukulia atakavyochukulia Babutale. Babutale yupo katika maumivu makubwa sana. Kikubwa ni kumwombea Mungu tu, yani sijui anajisikiaje, yani msiba ukikukuta wewe, msiba usikie kwa jirani tunaambiwa. Kwa mimi siwezi nikamsemea nikasema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu akikufanyia hata kitu kidogo tu, mtu unakuwa na kumbukumbu nzuri sana katika ubongo na katika kila kitu na kukumbuka pia fadhila tunajua. Lakini kwa vitu vikubwa kama hivyo, yeye mwenyewe yuko katika machungu gani, yeye mwenyewe ndo anajua. Hata kama akielezea yeye mwenyewe haiwezi ikafikia hivyo ambavyo sisi tungeweza kulipokea. Kwa hiyo tumwombe Mungu. Yeah.
Neno lako la mwisho ambao unaweza ukamwambia Babutale na familia nzima ya mzee Hamis Tale?
Mimi nawapa pole sana na naombea kwa Mwenyezi Mungu wapate nguvu katika wakati mgumu.
Asante sana. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, tumekutana na dada Hawa Nitarejea, mmoja kati ya wanamuziki ambao alikuwa akifanya kazi kwa karibu pia na kina Babutale. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na msiba huu. Zidi kufuatilia Top Level Tz ili mradi uweze kupata update nyingi sana ambazo zinahusiana na msiba huu. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level Tz. Subscribe.